Semaje?
Marehemu alisema kwamba asizikwe Bagamoyo. Wewe ndio unajua, mimi ndio najua kwamba wapi nitamzika. Kwa sababu Bagamoyo hakutaki kabisa, na akasema huyo haya kakaangu asihusike na msiba wangu.
Lakini Bagamoyo hakutaka.
Kama leo nikataa basi akae na maisha yake. Nikamwambia hamna. Alitaka kuniambia leta niandike usia, ila mimi mwenyewe tu movement zile nikasahau, sikuweza kumpa karatasi kuandika usia. Ila sikujua baba alikuwa anataka kuandika nini, sikujua baba pia naye anataka kusema nini. Unaelewa?
Marehemu kufariki na miaka mingapi sasa?
Marehemu kunifahamu mimi. Marehemu
Kwa maana mzee Mjegeje alikuwa na miaka mingapi sasa mpaka anapoteza uhai?
alikuwa na miaka 56.
56.
56.
Alikuwa na familia kwa maana watoto na mke.
Alikuwa na mtoto mmoja, mke aliachana naye. Mke aliachana naye, ila alikuwa ana mtoto mmoja anaitwa Shifa. Yuko Arusha, na pia nimewasiliana naye, yuko njiani naishi.
Yeye anakuja eh?
Ya, anakuja.
Wasanii vipi sasa kwenye mchango? Sasa nataka nizungumze hapo kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anajiona na watu wengi, anafanya na watu wengi pia, kioo cha jamii pia. Umeniambia pia alienda kwenye show ya Nandy. Vipi malipo hasa labda kwenye kumchangia pia, kwa sababu alikuwa anaumwa, nimeona pia kuna video clip ambayo alikuwa akiomba msaada pia. Ushirikiano ulikuwa vipi hasa kwa wasanii wenzake?
Kwa wasanii wenzake ushirikiano ulikuwa sio mzuri, unajua mpaka kufika hatua angekuwa na ushirikiano mzuri basi ange survive, unajua, lakini mahusiano ulikuwa hamna. Yani fanya kazi nikutumie uende na maisha yako. Ushanielewa? Yeah, yani ndio iko hivyo. Fanya kazi nikutumie, nenda na maisha yako. Ushanielewa? Wasanii ni watu wa kuwajaza watu. Sisi wenyewe tumeishi nao, ndugu zetu tunawajua pia. Kwa hiyo maana tunawakaushia, tunawavungia tu. Ila tuwajaribu kuwa respond, tuambia kwamba kuna hiki na hiki na hiki, lakini walidharau. Wa kwanza Konde Boy alidharau pia na management yake pia walidharau, kwa sababu huyu ni mzee kafanya vitu vingi, ushanielewa? Na kila nyimbo ya Konde Boy anacheza huyu mzee, kwa sababu ni mtu ambaye anamfeel Konde Boy, ushanielewa? Sasa Rajabu asiwe na roho ya kukunja. Sisi binadamu, Rajabu anatakiwa na roho ya kukunjua. Yaani angekuwa kweli binadamu angenicheki, oh, mechi vipi? Inakuwaje? 1 2 3, ushanielewa? Lakini sio kama tufanye kazi yeye apate faida then maisha yake yaende. Hatuwezi kufika hivyo.
Labda kuwa na taarifa Harmonize.
Harmonize taarifa ipo na tulimtumia Dayo mwenyewe alikuwa na taarifa nayo. Dayo nilikuwa na chat naye, hizi hapa message zake Instagram ya mzee, nilikuwa na chat naye, mzee anasumbuliwa na nini?
Oh.
Mzee anasumbuliwa na nini?
Kwa maana kutuma message kabisa.
Yaani Dayo tu kwa mimi nilikuwa na chat nayo. Dayo ni mtu fulani ambayo yani ni perfect sana, kwa sababu ni mtu ambaye yani ni mtu ambaye huyu hapa Dayo ni mtu ambaye umeona account ya mzee hapa. Huyu hapa Dayo. Umeona? Dayo. Harmonize huyu hapa huyu. Sawa, si mtu ambaye kazisoma, ka respond.
Oh.
Sawa. Dayo kwa wapi Dayo? Dayo. Dayo. Ni msearch hapa. Dayo ni mtu fulani ambaye
Mlikuwa mna naye kabisa.
ya Dayo ni chat naye kabisa. Dayo huyu hapa.
Pole mzee wangu, acha nitulie nione.
Sema huyu hapa tulikuwa tunachat naye. Umeona, sasa pole mzee wangu, acha nitulie nione. Nakumbuka ndio yuko kwenye show. Yuko mchakato wa show. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Dayo taarifa zimemfikia, alikuwa na moyo kutusaidia sisi. Yeah.
Mlijibu kuwasiliana labda na uongozi mwingine, baadhi ya viongozi wengine wa Konde Gang, labda hata ambao walikuwa kwa support sana kwenye kazi yake.
Tuliwatage Konde Gang. Tuliwatage Konde Gang kama Konde Gang, tukamtage bosi wake pia, tukamtage hadi Jembe ni Jembe. Kwa sababu haya tuwafikishie taarifa kwa desturi gani. Kama taarifa hizo tunawapostia, tunafanya nini? Tunaambia tena, tunaambia bwana mzee yuko hivi, makaratasi tunaonyesha mzee yuko hivi. Si hatuna haja kwamba eti mzee, haya tukisema mzee tumchulie itatusaidia nini? Haiwezi kutusaidia kitu. Haya ni maisha tu. Sana leo.
La mwisho sasa, kwa watu ambao walikuwa ni mashabiki wa mzee pia, una lipi la kuambia lolote lile pengine pia wakati kwa mgumu na Watanzania sasa hivi?
Sasa hivi tupo kwenye wakati mgumu kama familia, lakini kama mtu ambaye ameguswa na moyo huu na pia mzee alikuwa na kazi zake pia tutaziachia pia.
Ya tutaziachia na bado Instagram, kama mtu akitaka kwenye mtandao aweze kunani kufanyiwa nini promotion hivyo tunampokea hivyo, kwa sababu inaenda kwenye kipato cha mwanae mwenyewe. Sasa nakuja kuona posters yupo kwa Nandy tena. Nikamwambia sasa kwa nini umeenda kwa Nandy? Mbona hata bila kuniambia, oh sijui nini na nini na nini. Basi hivyo mimi binadamu nikaamua ni flash. Si unajua ni flash nika.
Kuna vitu vingi ambavyo vinatajwa kwamba ndio chanzo na sababu. Kwa sababu wewe ni mtu wake ambaye karibu unafanya naye kazi hasa. Sababu ni nini hasa?
Sababu vili pombe kali, viungo vyote vimefeli, vyote tumboni vimefeli, ini bandama limefeli, na pia alikuwa hana damu, damu ndogo, ushanielewa? Yeah, kwa hiyo hivyo vitu vya ndani vyote vilikuwa vimeharibika.
Kuna msaada wote ambao watu labda mjaribu kuwaomba waweze kumsaidia, wasanii pia na baadhi ya watu wa karibu na nini. Umeona pia kuna video clip ambayo alipost akiomba msaada. Vipi hasa? Kuna huo msaada ambao ulipatikana baada ya yeye kufanya ile video kwa sababu anaomba msaada?
Bwana brother, litalokukuta ndo la kwako wewe, ushanielewa? Kwa sababu pale kipindi una thamani, kipindi pale una thamani mzima, lakini upo kitandani. Kwa hiyo yani hapo reason hamna chochote cha kufanya, ila tulijaribu tukuchoka, tulijaribu kuwacheki ndugu wa Bagamoyo, wamemkataa bwana, si hatuhusiki naye huyo, kama vipi njoeni mumlete huku mumtupe. Tukasema atatupwa vipi wakati huduma zote ziko hospitali, ziko huku Dar es Salaam. Sasa ukisema tutupe inakuwepo sasa huko unaenda anakufa, ushanielewa. Mwisho juzi akaniambia kishindo chijana, akaniambia naumwa mwanangu thabiti. Akaniambia sawa, najua, ila ngoja tupambanie tupate nini hela tuweze kwenda hospitali.
Ilitokea kiasi gani?
Ilikuwa ni kama 500,000 kufanyia vitu vyote. Ya kufanya vitu vyote ilikuwa kama 500,000 ili aweze kuwa mzee sawa. Ila mimi nilipambana na mamangu, mama Kipwasa alipambana, tukaweza kupambania uwezo wa Mwenyezi Mungu. Jana mimi mwisho jana ni tulivyokuwa tumemhangaikia mpaka mida saa 3 narudi Sinza, then naenda kumchukua. Nikamwambia basi baba, naenda kuchukulia uji chakula. Alafu yeye alikuwa na hamu ya ndizi na soda Pepsi. Ila akaniambia chochote kinachotokea wewe ndio wa kuhusika, wewe ndio utabidi uongee na huyu ndugu yangu mmoja ili uweze kuwasiliana naye niweze kuzikwa sehemu nzuri salama kabisa. Ya ndio
Ina maana alikwambia kwamba hawezi kupona
aliniambia nakufa, ni kauli yake ya mwisho, aliniambia nakufa, nakufa mwanangu, kwa sababu nikamwambia wewe ufi, bado nakuhitaji, bado still bado tuna mambo mengi ya kufanya, ushanielewa. Ananiambia nakufa, nikamwambia ufi hapo, namnyosha uji. Ilikuwa ni saa 6, saa 6 inaelekea saa 7 kasoro usiku ilikuwa, ushanielewa.
usiku.
Hata yuko dini pia kwamba nakufa, yani hivyo, yani mambo yalikuwa ni mengi. Yeah.
Hivi sasa kuhusu ndugu zake labda kuingia kwenye huduma na nini hospitali na
Ndugu zake walikaa pembeni, ndio waona amekufa, mtu amekuja kumng'ang'ania. Ndugu zake wanasema kwamba sababu, wanasema kwamba statement kwamba ilikuwa wa Bagamoyo walikuwa hawana mawasiliano mazuri na familia ya kule. Kwa familia mbili zina uvutano wa hapa na pale, huku wanamuita mjomba, kule Bagamoyo upande wa mamake, ushanielewa, ana kaka zake na pia na wajomba zake pia, ushanielewa. Lakini still kwamba akitokaga anakuja Temeke, anafikia hapa tena anakuja kwangu Sinza, kabla nimetoka Temeke maduka mawili hapa, nitakupeleka mimi. Ndo nafika kwenye hii nyumba ni leo,